Breaking news hii time tunashoot hapa ni account ya Aoko Maverick imedisappear on Twitter.
Eh? Eh?
Unaweza try kuisearch.
No, haija disappear.
Eh.
Naweza kuambia. Na follow Aoko. Asubuhi Aoko alitweet akasema ana deactivate account yake.
She's gone private.
Alitweet akasema I'll be deactivating.
Oh.
That's why you know nakwambia misinformation.
Oh, okay. This is interesting kwa sasa nasema imetolewa.
So akideactivate inamaanisha hiyo tweet watu wataona, right? Yeah. So atarudi after some time.
Alafu atarudi after some time.
Alisema kuna cut. Alisema kuna cut anaenda kufanya. So account yako I'm pretty sure itarudi. But yeah.
Okay, that's because I was even wondering, because X tunaijua as the platform of, what's it called?
Do you know who is pushing that? Ni Gaido. Hata before nisome najua ni Gaido.
Asi iko tu kila pahali nachikitwa soko hapo, usicheze na serikali, usicheze na serikali.
But pia can work, mjue huwezi jua, inaweza kuwa ukweli.
Eh.
But I wish ningekuwa nime screenshot then.
Eh. Oh.
Alitweet asubuhi. Akasema I'm deactivating my account, ako na cuts anajaribu kufanya vitu kama hiyo.
Oh, okay. But now talking of her, nilikuwa nataka tuangalie a few of the things. Wochukuagaje vitu Aoko posts? Because a few people take her as a very truthful person. Other people take her hivi hivi, especially ikikame to history ya Raila's death. It was very interesting. I really wanted to go to her page.
The series of his post, her post.
Yes, I wanted to go to her page and check out, because on 4th of October, after 3rd of October, the rumor came out that Raila was sick, very sick, sindio?
Raila.
On the 4th of October, she posted that Raila is dead. 4th of October. On the 14th of October, she posted Raila is dead. Sindio? So, and then of course on the 15th he died. So a lot of people are like, oh, udem akikwambia your girlfriend is pregnant, if she tells you your girlfriend is pregnant, start buying diapers.
Yeah, I remember that. You never
And I remember saying, no, this is guesswork. If you tell me someone is dead on the 4th and they end up wakiwa wako alive, and then saizi story ikakuwa that even when Winnie went to India, Winnie went when Raila was already like, see, alikuwa kwa machine, she was just going to pull the plug.
dead.
And this conspiracy would involve Indians and Kenyans, and I don't think such a conspiracy can exist.
So even the relationship between Indians and Kenyans.
Yeah, inaweza bidi like Wahindi watudanganye, but huyu msee alikuwa amededi. But then there's another guy called Okech Salah. Umekuwa ukifollow?
Okay, mwenye amesema the adopted son of Raila.
Yes. Did you see his posts?
Mi amefanya nimekuwa na a lot of mystery on
Yeah, but ukiangalia post zake unaweza ona wakitravel, because now the version that, yes, the version that Kasmuel gave me was Raila alifanyiwa surgery in Dubai.
Wakitravel wako kwa hoteli fulani.
Then he was going to the Ayurvedic clinic now for resting and recovery. And he was supposed to travel back on the
Sunday,
16th. Si alidedi on the 15th. Alikuwa anafaa kutravel back to Kenya on the 16th.
16th.
Yes, but then he passed away on the 15th. But nilikuwa nataka tuangalie hii timeline ya Aoko, and cause the way I look at it is I understand freedom of expression and I fully support it, and I would not want you to be arrested for it, but I feel like sometimes we misuse it. And Aoko inakuwaga the perfect example of misusing it, because sawa, you'll guess that someone is dying until they die, but she says a lot of crazy stuff. Ulisikia ile time alisema, hii pia itakuchekesha, ile time alisema Boni anadinya Hanifa. You understand, like, sisi wale tunajua Boni on a personal level, tuko sure, we were 100% sure that's a fake story. You understand? And you can tell, yeah, lakini random Kenya anajui that.
But then somebody ajui ata buy that.
So wewe?
Okay, mimi kwanza nitasema the first time I interacted with Aoko was kitambo. Ile wakati yenye the big words, the interview nini nini.
Yes.
So ni something mimi nitasema tu my mind. I usually feel like Aoko, to be honest, anakuwa na some insider information. Because anaweza speculate something that is actually ukifuatilia it happen, ama kutakuwa na rumors that it happened, ama signs that it happened.
Yes. Yes.
So at some point huwa anasema she might be having some insider information, but not entirely. Like in the death of Raila, amekuwa aki prep watu for the information. Raila amekufa, Raila amekufa, then finally Raila amekufa. But then you can't prove, is it guesswork? Is it something that she was prompting people to like, to prepare people?
To me it's guesswork.
Huwezi sema. Like I usually feel like in her case, kuna lot of stories zenye hatujui. Because Aoko is one person mwenye Kuna time alipotea for one month, like akuwa, then akarudi na some bombshell information, like ana post nini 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 nini.
Yes.
So me, for her case, sijui, for her I wouldn't love to comment, but she's very mysterious to me. Like naonanga anaweza kuambia, alafu ananga pia she can't take a step back in humiliating someone.
Yeah, which I nini?
That is one thing that I can't stand for. Aoko akiamua na kutusi, you can see the battle that anakuwa nao na Polo Kimani, to the point that anaingiza mtoto nini.
Oh, yeah, okay.
And yeah, mimi
Because I think even on this day, because ulisema you are checking her posts, on this specific day was the day that I think nani alikuwa amecome out, ule dem anaitwa nani? Udem wa Juliani anaitwa nani?
Oh, huyu wa sahii
Wa saizi, the wife. I think they got married.
mwenye alitoka kuwa the governor, former governor.
Yes. So that girl post that she's not, she's happy that the cyber whatever has come out, which I respect. Unajua few people are, when their stories come out online, hawaninigi.
Kila mtu ako na opinion zao.
Like sisi, we once made a joke about her and oh, ni vizuri hakutusiu, but we once made a joke about, ilikuwa kitambo, I think this was before Juliani, but it was the time they were fighting for the hotel, yeah, na yes, Lilian Ng'ang'a, when they were fighting for the hotel with
Anaitwa Ng'ang'a or something. Lilian Ng'ang'a. Abel.
yes, not Abel, Alfred.
Alfred.
You also, yeah.
Nilisema ati Abel Mutua.
So your time to make a certain joke, she didn't like it, she reposted it, but she didn't like the joke. So but I understand. So now today Aoko comes up with the wildest story. I'm on the day we are shooting this, and she's like, anajua even right now bado we ni dem wa CS and you still stay with this.
Niliona nini?
Then akaita Juliani bisexual. Acheki like zile niko like hizi vitu at what point, 'cause this can mess up. Like if Juliani akijam, 'cause najua Kenya, if you are to be honest, Kenya so your sexuality inakuwaga very sensitive. Ulichekia hata vile nani ameitwa, uboy mwingine anaitwa nani, Burale, alikubali kuitwa everything.
Robert, kuhusu
Unakumbuka alikubali kuitwa conman nini, as soon as sexuality ilikuja alienda kotini.
alienda kotini.
So akaleta hiyo Juliani. Alafu on top of that, even as you pull Juliani into this, you pull nani, akapull Bob Collymore into this whole thing. At Juliani alikuwa dem ya Bob Collymore. You understand? So now if Bob Collimore's wife, how am I supposed to take this? And why is every scandal sexual?
And the late kwanza.
Usha notice hiyo ni kitu moja ile wasearch, maybe nyi wale mnamfollow and you think she's objective.
And she's too sexual with her nini.
Everything is sexual. Huyu mtu anadinya huyu, huyu anadinya huyu, huyu anadinya huyu.
Analala na ngora kwa umejua umesema hiyo story ya bisexual nikakumbuka kitu ndio nilikuwa natafuta, nilikuwa nataka kuonyesha.
Then in life, yeah.
Ah, okay.
'Cause kitu moja funny ni before tuonyeshe hiyo story, eh?
Wacha
One thing naenda kuambia watu, like, and this is something I learned later in life. Every man huwaga na spells zake za sex, yes, where sex is very important, especially when ka Gen Z, it's very important. It reaches a level where sex becomes such an issue in a man's life. Like mimi saa hizi ukiangalia priorities zangu, nikiwa in my 20s ngono ilikuwa number one. Saizi ngono inakuwaga huku chini. So probability ya mi kujipata kwa ngono scandal right now, it's next to zero.
Ni ngumu.
And I always take that and I'm like, there is no way all these people can be caught up in ngono scandals. Like for all these people, it's that important. If you tell me for one person, I'll believe you. But umeniambia Juliani, ukaniambia huyo Gor mwenyewe, umesikia alikuwa anasema Gor ni chali ya Amenya. Yani Amenya na bana.
Yeah. Hiyo post bado niliona.
Una understand? Yes. So everything about her, yes, kila kitu yake ni juu ya ngono.
The one yenye wamevaa nguo za white, all of them.
And I'm there like, but now back to story ya Raila. She says that Raila alidedishwa na Ruto. Na alidedishwa na Ruto because Ruto from the broad based.
Hakuwa Dubai. Alikuwa na pull out from the broad based.
And they're like, nah. The people who know Raila watakwambia that he was unwell and there's a reason why waliamua kumpeleka hosi. Alafu sasa yeye anasema that Sudi ndio, literally Sudi ndio alienda kunini drink yake.
Weka the poison.
So lazima tuangalie, was Sudi even in Dubai around that time? But these are the things now people have to check. But when people start believing these stories, and I'm there like, I don't know, man. Yeah.
Mazami hata zingine naangalianga nasema tu eh.
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa LemFi ukitumia promo code IKONINI. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, LemFi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua, like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau, every time una transact $50 and above una earn points, na the more una transact, the more points you earn, and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia LemFi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a LemFi user, baki umetafuta ile button imeandikwa "Get USD $20", ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. But yeah, I think maybe tunaweza malizia. So tukigo back to the story ya Raila, eh?
Yeah.
Unafeelaje? Do you think there was a massive cover up about time alidedi? Do you think Winnie alitoka hapa after budaki ashadedi? What do you think about all those theories?
No, as somebody mwenye amekuwa supporter wa Raila, mi baadhi nimekuwa supporter wa Raila and I'm not afraid to say, especially hata nikuwa campus, people usually know that mimi ni Raila Raila.
Yeah.
Before what happened last year, which we all understand.
Yes.
So before last year, everybody kajua mi ni big supporter wa Raila.
Yes.
I would love to believe that Raila died a natural death. And siwezi taka kuingia kwa any conspiracy theories, any conspiracy nini nini. Mimi, I personally, I would love to know, to believe for my sanity and for my peace of mind that Raila died a natural death. He died of the cardiac arrest nini. And maybe I would even love if Raila angekufia Kenya than India. So that call for our hospitals and our facilities to be better, yeah.
Better.
Me, I would, hiyo tu ndio comment waambia watu, I would love to believe that Raila died in Kenya.
Okay.
And as somebody who supported him for long, I only disagree with whatever he did last year. Yeah. Because nimekwambia hata nimeprint mbota yake nataka kuweka kwa keja.
Oh, okay.
Yeah.
Because kitu pia naweza ambia wase wa watch interview like part 2 ile tulifanya na Kasmuel. We were talking about his health and Kasmuel told me something very interesting. Sikuwa najua. Did you know why he all of a sudden started wearing the key hat?
That cape, eh.
Ulikuwa najua? Ah, it was because he had a surgery.
Oh, hiyo fedora hiyo.
So I have, yes, not the fedora, the ile time alikuwa anavaga ile ingine.
Oh yeah, nakumbuka, yeah.
Nikaa kengo lio ilikuwaga 'cause yes, akiwa prime minister he had a surgery.
Yenye kwanza hiyo ndo alijulikana nayo mbaya.
So vile ali have surgery, he started wearing 'cause hakuwa anataka watu waone nini.
Oh, yeah.
So even hata before he healed, he used to wear that. Like he never at any point wanted people to see him weak. Understand? So that was very interesting to find out. But yes, hiyo story yake pia na nani muiangaliaga two ways. You remember the way Odem alikuwa na attack Raila, yes?
Ah, huko.
And Aoko, and ye ni best na Babu. Do you think Babu should have controlled her and told her, "Stop insulting my party leader"?
Naweza tamani kuhoji Babu one day. First of all, wacha nianzie hapo.
Pia mi sijai mhoji, lakini nataka kumhoji.
And niko na namba yake, ashikangi calls. Kwanza yenye inaingia hadi kuna wakati tulikuwa na chat WhatsApp after the blood parliament, lakini alipotea. So I think like I don't know what happens between, because Babu is at a much higher place to control her, but the fact that Babu is not controlling her, then I don't know.
Because you understand, like if I'm friends with you, and you are attacking my friend like vehemently, I think at some point I can tell you, you know what, you need to chill.
There must be
So, but maybe I'm wrong. But kama umesema she deactivated her own account and
No, niliona Twitter asubuhi, mi hufollow Aoko.
yes, okay, if she was
And in fact kwa hiyo tweet, mjua mbona anasema nini? Si uliona, simekwambia Gaitho. Gaitho amerudi akasema that Aoko nini nini who came to fame after sijui nini sleeping with Mbadi in corridors of nini nini nini.
yeah, sorry za choo.
Has account been nini kwanza hata ye mwenyewe amesema ame pull down his account. Amesema Aoko ametoa account yake mwenyewe. Huo ni guy amesema kwa hiyo tweet.
Oh. Okay.
And prior to that Aoko alikuwa amesema that I'm deactivating my account for 2-3 days. So maybe tungoje after 4 days tuone, because akona cards.
Okay.
Hata sikujua bado ako shule. Different cards zinakuja.
Yeah.
Hivyo ndo alikuwa amesema. So mimi I think hiyo ni misinformation because he said that somebody basi alitweet na account yako, but mimi na sure watu niliona vizuri.
Azi, I think ni yeye. I think ni yeye.
Uki repost kitu itaonekana mtu akinini akideactivate account. Sijui kama nilirepost hiyo tweet.
Yeah. Okay. Oh, okay. Oh, ilikuwa hiyo alikuwa ameandika hivyo.
Wacha nione kama nilikuwa nimerepost.
Ni Maverick Aoko, whose only claim to fame is getting
Sawa. So nakumbuka every word.
freaked in the parliament urinals by John Mbadi, has deactivated her X account once again after the NIS, her employer, failed to pay her dues on time despite working tirelessly to propagate falsehoods and slander. Due to their exploitative practices, overworking and underpaying their propagandists, she's resorted to drastic measures to demand their attention. Pushing government agendas is a thankless task, even for accomplished.
So umesikia amesema alideactivate.
Yes.
Si ati nini.
Okay.
Nakumbuka vizuri.
Oh, okay. Oh, okay.
Mi siwezi sahau kitu nilisoma.
But kana wakia NIS, atakuwaje na wakia NIS alafu waseme that gava ndio imededisha Raila? Hizi stori zenyu vile nyusemaga watu wanawaka.
Hizo ni mbwegwe. Hata wengine husema story hata ziada hapa.
'Cause hapo sifikiria na wakia NIS.
Hata mimi niliambiwa mimi ni NIS. Mtu alisema how come Ademba hajaishikwa, how come Ademba hajaipata hizo risasi or nini nini nini. So mtu alisema huyu ni NIS. But honestly, do you pray for me to be arrested?
Watu waga na hizo za ovyo. But